Asante sana Mr. Speaker. Nimesikia watu wameongea na nimechukua points, Mr. Speaker. Na Mr. Speaker, mi natoka Siaya County, mahali watu wamesoma, Mr. Speaker. Mahali kuna madigrii, mahali kuna madiploma na ma PhD. Ukitaka ma certificate enda Siaya County. Speaker, naenda kwa mada direct.
Order, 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 order. Na mnacheka. Wewe order, order, order. Wani watu wa Jacaranda wana certificate? Wewe kama hauna, songa songa acha hiyo.
Bwana, watu wanaongea
Songa songa acha hiyo. Kama wewe huna certificate, watu wengine wako nazo bwana. Na una shout tu kwa kamera bwana. Acha hiyo ujinga.
So, Mr. Speaker, Mr.
Order, order.
Speaker, naona kweli
Bwana, watu wako na certificate bwana.
Mr. Speaker, naona kweli watu wamekasirika kwa hii serikali ya Ruto. Hadi PhD ya mtu anataka kurarua shati. Lakini siendi hapo direction, Mr. Speaker. Kuna vitu zina affect nchi yetu ya Kenya na lazima niongee kama incoming senator wa Siaya County, Mr. Speaker. Na therefore, Mr. Speaker, naenda kwa mada direct. Direct. Hii mada itasimama tu Amerika. Mr. Speaker, nataka kwanza kuambia huyu DCI Amin, Mr. Speaker, ya kwamba ruthless nini statement yenye amemake leo hii imenishinda, hata sijui nitalala aje leo, Mr. Speaker. Yaani DCI Amin anasema, Mr. Speaker, kwa mbele za media, Mr. Speaker, ya kwamba wale watu walifanya robbery pale nini pale CBD pale town, eti ni watu walikuwa nini transported from home to Nairobi, Mr. Speaker. It is a big lie, Mr. Speaker. Hakuna venye, kwani nani ako na hiyo pesa ya kutoa tu watu almost 200,000 kutoka ushago wakuja wa demonstrate Nairobi, Mr. Speaker? Unajua kuna statement zingine hata ukimake unarudisha tu your dignity. You are lowering your dignity, Mr. Speaker. So nataka kuambia DCI Amin.
Order, order. Mr. Speaker tena. Nilikwambia hiyo kitu urekebishe.
Oh, sio wewe. So Speaker, unajua nimezoea hiyo jina yako. Kubali tu. So nataka kuambia DCI Amin. I think you are my learned friend, Mr. Nani? DCI Amin. Tumesoma na huyu jamaa. Lakini hesabu ndiyo hakukuwa najua. Sasa hesabu zake zinamwambia watu wametolewa tu nyumbani wakuja wa demo Nairobi. Unajua kuna vitu zingine hata ukidanganya shosho mjinga, shosho mwenye ako na 80 years hawezi kubali. Hakuna, kwani hao watu maandamano ilikuwa on the 25. Hao watu walitolewa, walitravel kwanza kwetu ni mbali sana, Mr. Speaker. Walitravel siku gani wakafika Nairobi? Hii kuna vitu zingine hata ukidanganya tu, angalia tu vitu unasema. Then nimeona mwingine pia anasema ule kijana alipigwa risasi pale, ule Max, ule nini, usijua anaitwa Boniface, ati ali insult polisi. Mr. Speaker, kuna vitu tunafaa kuangalia kwa nchi yetu. Ule kijana amesahi amepoteza maisha yake, hayuko. Na unajua sahii hao watu wanatumia digital nini machines. Baba yake wakati alienda kwa hospitali kuangalia eti mtoto anapumua, kumbe alishakufa. Wamemwekea oxygen fake. So mimi nataka kuambia serikali ya government ya William Samoei Ruto, najua tuna deal na very serious government. Hata one day mimi kama nitakufa, nitafungulia wale wenye wana reject hii government gate wakikuja binguni kama kina Songa Songa. Lakini nikiona nywele sauce, Mr. Speaker, kofi.
Wewe utakuwa kwa gate.
Mimi ndio nitakuwa kwa gate huko binguni. Nitangoja. Lakini nikiona wale wana jokes hapa wana support government, siwezi, Mr. Speaker, siwezi wafungulia gate. Cause najua, Mr. Speaker, to go against government, Mr. Speaker, it is a serious thing, Mr. Speaker. Therefore tunaenda against it because we are learned na tuna makazi. Sasa tunaitwa magoons. Yaani mtu ana demonstrate kwa right yake anaitwa goon, anaitwa thug, anaitwa terrorist. Mr. Speaker, Osama alikuwa amesoma, Mr. Speaker. Osama was a learned person. Lakini kwa sababu hakukuwa na kazi, akaona akatumia ujanja ya kuchimba chini ya shilingi chini, Mr. Speaker. Pia mimi nitakuja na hiyo strategy. Nitadeal na hao watu properly. Nitadeal na hao watu properly. Osama aliniambia kitu moja, na hiyo ndio kitu nitafanya, kudeal na kina Ruto. Hakuna venye watu wanateseka kwa nchi yetu, nao watu wanaangalia tu. Watu wanauliwa, wanaangalia tu. Nataka kuambia Ruto, You are a one term president and mark my face, you are a one term kwa sababu mimi nimechoka hata na maisha.
Sawa.
Ukiniua sahi umeua nothing. Mimi ni mtu alishakufa kitambo. Asante sana Mr. Speaker.